Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nami namshukuru Mungu kwa sababu amenipa afya njema na tumekutana mimi na wewe katika masomo haya yanayohusiana na afya. Eh bwana, kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze kanuni kama tatu ambazo zinaleta mafanikio makubwa katika kupunguza uzito. Na kanuni namba moja, unapokula chakula chochote inatakiwa ukitafune ipasavyo. Tafuna vizuri na tafuna taratibu sana. Kwamba inatakiwa utafune chakula mara 30 zaidi mdomoni. Yaani unatafuna chakula kwa upande moja mara 30, alafu unahamisha upande wa pili tena mara 30. Unapotafuna chakula taratibu, inachanganyikana na alkaline saliva. Yaani kwenye mate kuna asidi ambayo inaenda kunyambulisha kile chakula, unaona, na kukiboresha zaidi kuliko kula chakula haraka haraka bila kutafuna vizuri. Kwa hivyo unapotafuna chakula taratibu na inachanganyikana na mate vizuri, hii itakusaidia sana kwa sababu tumbo inathamini sana asidi iliyoko kwenye mate. Kwa hivyo chakula kile kama imetafuna vizuri, itakapofika tumboni, tumbo italipokea kwa furaha na haitachukua mchakato mrefu sana kumeng'enywa. Hii kanuni ni simple na ni kanuni ya kawaida, lakini inafanya kazi na ina matokeo makubwa sana, ndugu mtazamaji. Na kanuni namba mbili ni pamoja na kutokula unapokuwa na hasira au unapokuwa katika hali ya uoga au akili inapojaa na mambo mengi, pengine mtu amekuuzi, umeudhika sana, una hasira, umekuwa mkali au unaona hauna amani, hauna utulivu wa akili, haitakiwi ule chakula mpaka utakapotulia, utakapokuwa nomo kabisa ndio uweze kula. Hata kama ulikuwa unahisi njaa kwa kiasi kikubwa, inatakiwa usile chakula, kwa sababu utakapokula chakula, chakula hicho kitachukua muda mrefu sana, kwa sababu hata zile enzymes au zile vimeng'enywa kama gastric juice, pepsin au hizo catalyst tunaita, hazitatolewa kwa wakati, kwa sababu ubongo utakuwa hujatulia. Hicho kitu hakitafanyika. Kitu ambacho itafanya mrundikano wa chakula kiweze kukaa kwa muda au iende vigorously, na unaweza kuwa na uzito mkubwa. Ni kanuni ambayo ni muhimu sana, ingawa wengi tunaweza tukapuuzia, lakini ukifata kanuni hizo utapata mafanikio makubwa sana katika kupunguza uzito. Kanuni namba tatu au rules ni pamoja na kula tu pale utakapohisi njaa. Wengi tumejiwekea ratiba ya kula hata kama tuhisi njaa, tumeshakariri. Kwa mfano, ikifika saa 4 lazima ninywe chai na chapati au maandazi au vitumbua au nini, umeona? Mchana saa 6 kamili lazima nile, na asubuhi umekula, na saa 6 inafika hujahisi hata njaa, unaona, unataka ule. Na inapofika sijui saa 8 sijui saa ngapi unataka ule. Yaani umejiwekea tu kanuni kwamba lazima nile. Kwa hiyo inatakiwa ule pale unapohisi njaa. Mwili unapohitaji chakula basi ule, na mara nyingi jitahidi kula kwa muda husika, kwa sababu kama hauko tayari kula au huhisi njaa na wewe utakula, basi ina maana kwamba chakula kile, kwa sababu mwili bado haujaishiwa, ina maana chakula kile ndio chanzo cha mrundikano wa mafuta na mwisho wa siku uzito unaongezeka. Hivyo basi kula tu pale unapohisi njaa, ili mwili ishambulie ile chakula utakapokula muda ule unahisi njaa, kwa sababu mwili utakuwa una struggle sana. Kwa hata chakula kile kitatendewa haki kuliko kula pasipo kuhisi njaa. Hii ndio kanuni ya mtu ambaye anataka punguza uzito au kuweka mwili wake kuwa vizuri. Angalau unapokula chakula cha jioni, unaona, kama umechelewa sana, angalau ni saa 1 kamili hadi saa 1:30, isizidi hapo. Chakula cha usiku itakuwa tule mapema ili mwili uweze kupumzika, sio tule muda umeenda alafu tunakula chakula kingi. Hii inaweza kuwa ni hatari, kwa sababu ule uende kujiongea inaenda kutulia. Na tule vyakula ambavyo ni slight, vyakula vyepesi kama matunda, mboga za majani, hii itatusaidia sana. Na katika kanuni hii, baada ya kula chakula chako inatakiwa ukae dakika 15 utembee, hata kama uko ofisini, uko wapi, uko busy, tafuta muda angalau utembee kidogo dakika kadhaa, alafu rudi. Hizi ni kanuni tatu namna gani uweze kupunguza uzito wako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Tukutane katika video nyingine. Naenda kuelezea vyakula ambavyo vinatakiwa visikosekane kwenye jiko lako kwa ajili ya kupunguza uzito.